Mambo makubwa yanayomwangusha Diamond asiweze kuwa msanii mkubwa licha kwamba amekaa kwenye game kwa muda mrefu asiweze kupata mafanikio kama wanayopata kina DAVIDO, Wizkid pamoja na Burna Boy. Namba 1, sasa hivi kushindwa kuitoa collab ambayo aliifanya na Wizkid. As you know, ilikuwa ni siku ya tarehe 13 Novemba mwaka 2019, Diamond Platnumz pamoja na Wizkid waliweza kuingia studio na producer ambaye anafahamika kama S2Kizzy, lakini pia wakaenda katika visiwa vya Zanzibar kwenda kushuti video. Sasa huu ni muda sahihi ambao Diamond Platnumz angeweza kuachia video hiyo, kutokana kwamba this time around msanii Wizkid all the way from Nigeria yupo kwenye mainstream, na kutokana kwamba ngoma yake ya Essence ambayo ina zaidi ya watazamaji zaidi ya milioni 6 katika mtandao ina zaidi ya watazamaji milioni 37 katika mtandao wa YouTube ikiwa imemaliza miezi 6 na imepata likes zaidi ya 515,000 na dislike 11,000, huku ikiwa imepanda kwenye YouTube channel mtu mzima Wizkid ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 2 na comments zaidi ya 26,000 zimeidondokea. Ngoma hii imeweza kushika namba 10 katika chati kubwa duniani ambazo zinafahamika kama Billboard. Sasa wataalamu wa muziki wanasema huu ndio ulikuwa wakati sahihi wa Diamond kuachia collab yake yeye pamoja na Wizkid, huenda angeweza kutembelea na upepo ule kama ambavyo aliweza kufanya kwa DAVIDO. DAVIDO baada ya kuwa ametoa Skeleo, Diamond Platnumz ndio alikuwa msanii wa kwanza kuweza kumdaka na kufanya naye My Number One Remix, ndio maana Diamond Platnumz video hiyo ikaweza kwenda viral. Namba 2, usaliti. Ukisikiliza vizuri nyimbo ya Fresh Remix ambayo aliifanya na mtu mzima Fid Q pamoja na Raymond Mwakyusa, wengi tukimfahamu kwa jina ambalo anatafutia ugali kama Rayvanny. Ukisikiliza sekunde ya 58 anasema niite Baba Tifa ama niite Baba Nilani. Nasikia siku hizi naitwa Baba Abdul, ila kuna mambo mitaani. Yaani ni moja kati ya kitu ambacho alikifanya na msaliti mtoto wake ambaye anafahamika kama Abdul live kwenye nyimbo, yani kwamba watoto ambao anawatambua ni Tifa pamoja na Nilani. Wewe unategemea kwamba Abdul akikua na akasikiliza hiyo nyimbo ya Fresh Remix akafika kwenye kipande cha sekunde ya 58 na akasikia baba yake anasema kwamba niite Baba Tifa ama niite Baba Nilani, nasikia anaitwa Baba Abdul, ila kuna mambo mitaani, unahisi atajisikiaje? Kushindwa kufanya kazi na namba 3, kushindwa kufanya kazi na Watanzania. Ukifuatilia sana Diamond Platnumz collab ambazo amekuwa akizifanya hivi karibuni, zimekuwa ni collab ambazo anazifanya yeye pamoja na wasanii wake. Ukizungumzia ngoma kama Kwangwaru alifanya na HARMONIZE ambaye alikuwa chini ya label yake, lakini ukiangalia kama Bado Sana, ukiangalia Tetema, ukiangalia Maboko, ni ngoma ambazo amekuwa akifanya yeye pamoja na wasanii kutoka katika label yake ya WCB Wasafi. Lakini kumbuka ngoma ya Diamond kufanya na Mtanzania ya mwisho kufanya na Mtanzania ambaye yuko nje ya timu ya WCB Wasafi ni ngoma ambayo alifanya na Fid Q, ni Fresh Remix ambayo ina zaidi ya watazamaji zaidi ya milioni 2,700,000, huku ikiwa imemaliza miezi mitatu katika mtandao wa YouTube, likes zaidi ya 22,000 zikiwa zimeidondokea, dislikes zaidi ya 1,300 zikiwa zimehusika, lakini pia ikiwa imedondoka kwenye YouTube channel ya mtu mzima Official Fid Q ambayo ina zaidi ya subscribers 108,000 na comments zaidi ya 1,600 zimeweza kuhusika kwenye ngoma hiyo. 4, kutamba na vitu feki. Ikumbuka Diamond Platnumz siku za nyuma alikuwa akiwacheka wasanii ambao wanavaa chain feki na vitu fulani kaa hizo, lakini meneja wake ambaye tunamfahamu kama Salam Mendes, wengi wakipenda kumuita Sallam SK, akiwa anafanya interview na Wasafi TV aliweza kudhihirisha na kuweka wazi kwamba siku za nyuma Diamond Platnumz ni mtu ambaye alikuwa anaongoza kwa kuvaa chain fake, lakini ameacha hivi karibuni. Na huku Watanzania wamekuwa wakimuona Diamond Platnumz akiwa anatambia zile chain ambazo amekuwa akizivaa na kuwashauri vijana wengine kwamba wasivae chain fake watapata kansa. Sasa itakuwaje kwa upande wake, mbona pati kansa na meneja wake ameshathibitisha kwamba Diamond Platnumz alikuwa akivaa chain fake? Ni kitu ambacho kinaweza kikareflect maisha halisi kutoka kwako wewe kuwa unaongopea umma, lakini kwenda mpaka kwa watu wengine wakaweza kureflect moja kwa moja kwenye mafanikio yake ya kimuziki, na mwisho wa siku wakaamua kukuweka pembeni kutokana na kile ambacho umekuwa ukifanya. Namba 5, ushindani ambao ni wa kumzibia njia mwenzako. Wataalamu wanakuambia mshindani mzuri ni yule ambaye anamwacha mwenzake kwenye njia yake na yeye anakaa kwenye njia yake, wanashindana na kuona nani ambaye atafika kule akiwa wa kwanza. Lakini Diamond Platnumz sifa nzuri ambayo yuko nayo ni mshindani, na siku zote ili uweze kufanikiwa katika maisha lazima uwe mshindani, na Diamond Platnumz tunampongeza sana kwa hicho ambacho anakifanya, kuwa mshindani katika maisha, na huenda ndio kitu ambacho kimeweza kumfikisha hiyo sehemu alipo, na ndio maana ameweza kuwafanya na vijana wengine waweze kuwa washindani. Na kikubwa pia ambacho tunamshukuru Diamond Platnumz ni kuwaaminisha wazazi kuamini katika muziki na vijana kuamini katika kushindana na kuweza kupata kile ambacho anakistahili. Lakini ushindani mara kadhaa kwa Diamond Platnumz umeonekana si ushindani wa kumwachia njia yule mtu ambaye unashindana naye afu mkakutana mbele, lakini yeye amekuwa ni mtu wa kuziba njia ya mwenzake ili mwenzake asiweze kumtangulia kule mbele. Ikumbukwe kipindi ambacho Alikiba aliachia nyimbo inafahamika kama Seduce Me, iliweza kukiki na kuweza kufikisha viewers milioni 1 ndani ya muda mfupi, na Diamond Platnumz siku hiyo akaona bora aachie ngoma ambayo inafahamika kama Zilipendwa akiwa na timu yake nzima. Anazungumzia HARMONIZE kwa kipindi kile, Lava Lava, Mbosso, Darlene, Rich Mavoko na Rayvanny. Lakini nyimbo hiyo watu wengi waliweza kuona mbali kwamba ameiachia siku hiyo hiyo ambayo Alikiba ameachia ili kuweza kuzima nyimbo yake ambayo inafahamika kama Seduce Me. 7, kushinda kuwa na mahusiano mazuri na wasanii wakubwa kimataifa. Tunakumbuka Diamond Platnumz amewahi kufanya ngoma ambayo inafahamika kama Kidogo yeye pamoja na mapacha kutokea Nigeria, na wazungumzia mapacha ambao wanaunda kundi la P Square. Lakini kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba mtafaruku wake pamoja na Zarina Hassan, wengi tukimfahamu kama Zari the Boss Lady all the way from 256 Uganda, ulimfanya Diamond Platnumz aweze kuingia kwenye mgogoro wa kifamilia yeye pamoja na Mr. P kwa kudai kwamba Diamond Platnumz kwa kudai kwamba yeye aliwahi kumfumania Zari na kufumania SMS za Zari pamoja na Mr. P, kitu ambacho kiliwafanya Diamond na Platnumz pamoja na pacha huyo kutokea katika kundi la P Square wasiendelee kuwa na mahusiano mazuri kimuziki. Kwa hiyo kuna wakati ambao inatakiwa ufike msanii uache mambo yako ya kifamilia usiweze kuyahusisha na muziki. Mambo ya kifamilia yabaki kama mambo ya kifamilia, lakini mambo ya muziki pia yabaki kuwa mambo ya muziki. 8, kushindwa kuweka wazi mahusiano yake ya kibiashara yeye pamoja na Joseph Kusaga. Sasa ikumbuke kwamba Diamond Platnumz pamoja na Joseph Kusaga ni watu ambao wamekuwa wakitajwa kuwa kwenye business partnering kwa muda mrefu, na kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba watu wanadai kwamba Wasafi TV ni moja kati ya TV ambazo zina share yeye pamoja na Joseph Kusaga. Kuna kitu kimoja ambacho unaweza ukakisikia alafu kisikiingie akilini. Kitu ni hiki hapa. Clouds FM na Clouds TV ni za Joseph Kusaga. Diamond Platnumz anamiliki Wasafi. Lakini unashangaa Wasafi hawapigi nyimbo za Diamond Platnumz. I mean Clouds hawapigi nyimbo za Diamond Platnumz. Lakini Joseph Kusaga ana uwezo wa kwenda Wasafi na akafanya interview. Licha ya kwamba Clouds hawapigi nyimbo za Diamond Platnumz, hivyo hivyo Diamond Platnumz na Kusaga wanapiga picha wakionekana wako ofisini. Sasa muda huu ambao hawapigi nyimbo, Kusaga anaweza kaingia ofisini na akawaambia mkipiga nyimbo ya Yope leo itapendeza ya Diamond Platnumz. Na Diamond Platnumz hakuna msanii wake yote ambaye anaenda kufanya show Wasafi. Hivyo hivyo hakuna msanii wa Clouds ambaye, I mean hakuna msanii wa Diamond Platnumz ambaye anaenda kufanya interview Clouds. Lakini hivyo hivyo Clouds wenyewe hamna mtangazaji au mtu yote ambaye yuko chini ya Clouds, na wazungumza tu kama kina Nandy ambao wanakuja kufanya show Wasafi. Yaani inaonekana kuna mahusiano fulani ya kibiashara ambayo wenyewe hawajataka kuyaweka wazi, na hii inawafanya watu wabaki wakiwa njia panda kwamba sasa Kusaga amewekeza wapi. Na watu wameshinda kuelewa siku za hivi karibuni kwamba Wasafi Festival imeondoka, amekuja Nandy Festival, ambayo Nandy Festival wanasema kuna mkono wa Kusaga pia. Yaani watu wanashinda kuelewa mielekeo yao ya kibiashara iko vipi kati ya Kusaga pamoja na Diamond Platnumz. Huenda ni vitu ambavyo vinamfanya yeye aweze kupunguza mashabiki kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine, labda kwa vitu ambavyo anatengeneza kama kiki. Bana, hiyo ni mitazamo yangu. I'm human being, I'm not an angel. Kwa hiyo unaweza ukaniprove wrong au ukaniprove yes, na video hii si kwa ajili ya kupotosha, bali ni mawazo na uchambuzi ambao unatoka kwa wataalamu wa kimuziki ambao wamekaa na kuweza kuyajadili mambo haya. Utaweza kuniprove wrong au correct kwenye comment section, na video hii isitumike vinginevyo. Bana, mimi na sign out.